Naam, na huku ukame ukiendelea kuathiri shughuli za kilimo katika kaunti 12 humu nchini, baadhi ya wakulima wametumia njia za ubunifu kuendeleza kilimo katika kaunti ya Wajir. Wakulima hao katika eneo la Habaswein wametoa matumaini kwamba mimea inaweza kukua hata jangwani. Mashirima Kapombe anatuarifu kuhusu ukulima huo ambapo wakulima wanavuna licha ya ukame.
Shamba la Kafia eneo la Habaswein inatoa taswira tofauti ya jangwa linalolizingira. Mimea iliyo tayari kwa mavuno imepangwa ikapangika katika shamba hili linalosimamiwa na kikundi cha wanawake 10. Kafia Nur alirithi kipande hiki ambacho ni sehemu ya ekari 10 za jamii zilizotengewa kilimo. Shamba lake ni mojawapo ya machache yaliyo kijani ikilinganishwa na mazingira.
Hiyo watu wengine anafanya kazi wakati mvua. Wakati mvua anakuja anapanda shumure, mahindi, maharage, kila kitu anapanda hiyo wakati mvua. Hawa watu yote, maana hawa shamba yote. Sasa hii hakuna nguvu kufanya hiyo kazi. Hakuna maji. Hata sisi imefanya bidii kwa mfuko wetu tu. Maji borehole. Sasa hii natoa borehole. Borehole iko solar.
Mafunzo ya kilimo yamewaweka mbele katika kukuza vyakula vyao.
We took some farmers even to Bute for exposure so that they get the knowledge which is there and bring it back here.
Sisi sasa hii najua kila macho. Sasa hii mimi najua nimezoea sana kila wakati naona macho. Hata kama iko dudu anaangalia tu kwa macho tu.
Women are taking part in farming this time. The vertical gardening is also there, which is being done by the Village Health Committee, and we rely on our farms to get the vegetables we require in this area. This will also enhance the nutritional improvements that we require.
Kafia na wenzake wanategemea kisima kilichojengwa na Bodi ya Kitaifa ya Unyunyiziaji Maji pamoja na washirika kama World Vision. Gharama za dizeli, mtambo wa sola unaposhindwa kustahimili mahitaji, husimamiwa na wamiliki wa mashamba. Licha ya mvua iliyotarajiwa kukosekana, baadhi ya mimea hapa imenawiri na kuwapa chakula na faida sokoni. Lakini nyanya zao zimefeli, kwani maji ya kisima si ya kutegemewa kwa mimea inayohitaji maji kwa wingi.
A farm cannot stay without water for about 6 days. Currently, this farm is being watered today. It gets its water for 5 other days again. So that rationing limits us.
Katika sehemu nyingine ya Habaswein, Abdi Isaac Adam anakusanya nyasi. Shamba lake limempa afueni yeye na wengine walio na uwezo wa kuzinunua hadi pale mvua inayotarajiwa Oktoba itakaponyesha.
Hiyo nyasi hata sasa bado sijamaliza kukata kwanza. Kwa ndani shamba iko mingi sana nyasi sasa hii. Iko sasa hii hapa niko hapa sasa nilikata sasa iko hapa 978 bales. Iko kwa store sasa hii ndani. Na nimeuza 428 bales.
Abdi hutegemea kisima kilicho kilomita 1.7 kutoka hapa. Lakini mitambo kufeli mara kwa mara kuna mlazimu agharamike zaidi anaponunua maji. Changamoto yake kuu ikiwa uhasama kutoka kwa wale wanaotaka nyasi bila kulipia.
Hata shamba imechomwa. Hiyo ni miezi mbili imepita. Hii bande hiyo yote pale ndio moto sasa inaonekana pale. Moto hii ile fence mpya pale ambayo sasa tunaonekana sasa hii sasa amechomwa. Ni watu sasa kijiji sasa wahasidi wengi sana. Watu mtu ambaye nimekataza nyasi wamefanya namna hiyo.
Abdi huuza nyasi zake kati ya shilingi 350 hadi 500. Wakati mwingine yeye hutoa msaada wa nyasi kwa wanakijiji, lakini ni mzigo ambao humlemea kwa sababu ya gharama za ukulima. Kafia na wenzake pia hugawa mavuno yao na majirani. Hata hivyo, miundo misingi ya maji zaidi iliyodhabiti itawawezesha wengi zaidi kujikinga na makali ya ukame katika miaka ijayo. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Habaswein, kaunti ya Wajir.